Kupitia hapa Chakula cha Ubongo, tafadhali karibu nikupe mawili matatu kuhusu kitunguu maji. Naam, kuhusu kitunguu maji. Kitunguu maji ni dawa nzuri, dawa kubwa sana kwa maradhi ya kiroho na matambiko. Naam, kitunguu maji ni dawa kubwa sana kwa maradhi ya kiroho na kimatambiko. Pia kitunguu maji ni dawa nzuri mno kwa wale wazee wa kubeti. Sasa leo nikupe hii kwa wale ambao ni wazee wa kubeti. Wakati unaanza kubeti, tafuna kipande cha kitunguu maji. Anza kutafakari timu gani ungependa kuipa beti. Baadaye utaona matokeo yake. Fata akili yako vile ambavyo inakuambia wakati wa kutafakari, ndio ufanye maamuzi. Naam, kabla ya kubeti, tafuta kitunguu maji. Kitunguu maji kata kipande, kitafune. Wakati watafuna huku umekana mkeka wako ukitafakari timu hipi uipatie. Vile ambavyo akili yako inakuambia timu ipi uipatie, fanya hivyo hivyo. Baada ya hapo, tandika mkeka wako, alafu sikilizia matokeo. Utakuja hapa kunipa majibu. Lakini pia kunywa juisi ya kitunguu maji au tafuna kitunguu maji kabla ya kwenda kulala, utapata ndoto za kinabii na utaweza kutafsiri ndoto zako. Lakini pia kingine nikwambie, kata kipande cha kitunguu maji, weka pamoja na miba ya mnyama kalungu yeye, weka pamoja hivyo, alafu vifunge, weka kwenye waleti yako ama pochi yako, uwe unatembea navyo. Hii itakuletea bahati za pesa na maslahi makubwa katika mishemishe zako. Kitunguu maji kina maajabu mengi sana. Kwa leo nimekupa hayo tu mawili matatu kuhusu kitunguu maji.